Waislamu takbir! Hebu musikilizeni mwalimu wenu MAZINGE. Mnadai kwamba tumeshindwa kujibu maswali yenu, lakini sisi Wakristo hakuna hoja mnayo weza kuwekea Mkristo wa kweli. Nyinyi kama Waislamu aweze kushindwa kuijibu. Hebu musikilize.
Mimi nasema Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Nauliza swali kwenye 4:23 Qur'ani.
Naam, 4:23 Qur'ani inasema 4:23 Al-Karim inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
Mmeharimishiwa kuoa mama zenu.
Tulia. Qur'ani inatukataza sisi kuoa mama zetu. Yaani Mungu anatuambia mama aliyekuzaa haramu kumuoa, haramu mama aliyekuzaa. Swali langu kwa Wakristo, ili Qur'ani isiwe neno la Mungu, haya maneno niliyoyasema yasiwe ni maneno ya Mungu, nyinyi Wakristo mnaoa mama zenu?
MAZINGE ameweza kusoma Qur'ani 4:23 ikasema kwamba mmeharamishwa kuoa mama zenu. Sikisha akauliza kama Qur'ani ni ya uongo ama si ya Mwenyezi Mungu, hayo maneno ni ya kweli? Nataka nimjibu vizuri tu kulingana hata na mapenzi yake. Hayo maneno ni ya kweli kabisa. Lakini tunapozungumzia Qur'ani, tunazungumzia Qur'ani kwa jumla, sio baadhi ya maandishi. Hata katika vitabu zingine za hadithi za Abunuwasi ziko na mambo yaliyo ya kweli, lakini sio vya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Havijatokana na Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani haijatokana na Mwenyezi Mungu. Qur'ani imetokana na shetani mwenyewe. Aliyekuwa ni adui wa Jibril ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Adui wa Jibril ni nani? 2:36 Qur'ani ni Ibilisi. Kwa hivyo tunapozungumzia Qur'ani tuzungumzie baadhi ya maandishi, maana kunapo hayo maandishi yako lakini ya kweli. Lakini tunazungumzia kitabu chenyewe sasa, nani katokana nacho, chanzo chake. Naona? Kwa hivyo kutusomea aya moja, na tena hebu nikuelezee ndugu yangu MAZINGE, ukisoma hata hiyo Qur'ani ambayo umetumia kusoma, usome 33 mstari ule wa 50, Muhammad anahalalishiwa wanawake wote, iwe ni mama yake, iwe ni dada yake, wote amehalalishiwa.
Aha.